Ondoka na deni letu. Watu wa Mara, kwa nini mnakuja kukopa kwa kwetu kwa Wahaya kila siku hamrudishi? Nadai senti yangu 20 niliyomkopesha Gamba, senti yangu 20, la sivyo mwili hautoki hapa. Senti yangu 20 naitaka, naitaka, naitaka. Kila siku watu wa Mara mnakuja kukopa hela kwa Wahaya hamrudishi. Sasa leo nasema hatoki, hatoki. Nataka senti yangu 20 hapa. Nataka, sitaki.
Kaka Julius, hatutamuondosha Gamba kama hutamuona mtu huyu.
Senti yangu 20 nilimkopesha Isaac Muyenjwa.
Ulimkopesha lini wewe Mhaya? Hamna bwana.
Nilimkopesha.
Hamna.
Senti yangu 20. Senti yangu 20.
Mliandikiana wapi?
Nakwambia maandishi hapo nitaleta.
Lete.
Nitakwenda Bunda, nitakuja mpaka Bunda, lakini hapa hatoki.
Kayalete. Kayalete basi.
No, hatoki.
Kayalete.
Hatoki, hatoki. Hatoki.
Kayalete.
Hapana, hapana.
Malizana naye tuendelee.
Kayalete. Haya bwana.
Nini? Mimi nataka senti 20, sio hizo.
Do. Mpe 500.
Senti 20.
Haya, chukua.
Acheni kukopa. Acheni kukopa. Jamani, kwa niaba ya watani tunatoa pole sana kwa msiba huu mzito ambao umetokea. Kikubwa ambacho sisi watani tunatoa ujumbe kwamba tuige ule upendo aliyokuwa nao marehemu Isaac Muyenjwa Gamba. Alikuwa na utani, alikuwa na upendo mkubwa sana. Nimalize kwa kusema kwamba kuna mwanafalsafa mmoja wa Mali, Ibn Batuta, aliwahi kusema kwamba siku akiondoka duniani watu wasimtafute kwenye makaburi yaliyopambwa kwa marumaru, wakati wote awe kwenye nyoyo zao. Upendo wa Isaac Muyenjwa Gamba utakuwa ni alama kwetu na wakati wote atakuwa kwenye mioyo yetu. Asanteni sana na poleni.
Sisi wa Tanzania tuna mila, desturi na utamaduni, na mahali kwingine kweli maiti anaweza asiondoke wakichachamaa watu hawa Wahaya, na huku wanakotoka Gamba ni watani. Kwa hivyo itifaki imezingatiwa kwa heshima.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.